Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Tunazungumzia kuhusiana na nafasi ya mwanamke katika mtazamo wa Kiislamu. Imekuja dini yetu tukufu ya Uislamu na ikanyanyua cheo cha mwanamke na ikanyanyua nafasi ya mwanamke, bali vile vile ikampa utukufu mwanamke. Wakati ambapo kabla kuja Uislamu mwanamke katika jamii za Waarabu, lakini vile vile katika jamii nyingine, mwanamke alikuwa akionekana ni mtu ambaye ni mtu duni na ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni mtu dhalili. Lakini imekuja Uislamu na kaja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyanyua nafasi ya mwanamke na kumpa utukufu kama vile ilivyompa utukufu mwanamume. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Isra anasema, ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum minat tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea kwamba amempa utukufu mwanadamu na akamfadhilisha mwanadamu huyu kuliko viumbe vingine. Kwa hiyo tukiangalia katika aya hii, katika kumfadhilisha huku mwanadamu, tutakuta kwamba mwanamke ana fadhila sawa na utukufu sawa na mwanamume kama vile ilivyokuja katika aya hii. Lakini vile vile tukiangalia katika historia ya Uislamu tutakuta kwamba kuna matukio mbalimbali ambayo yanaonyesha nafasi ya mwanamke katika jamii, bali vile vile nafasi ya mwanamke katika ngazi ya familia, lakini kikubwa zaidi ni nafasi ya mwanamke katika umma wa Kiislamu. Na miongoni mwa matukio hayo ambayo yanaonyesha nafasi ya mwanamke katika jamii au katika taifa ni pale Ummu Salama ambaye ni mke wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompa ushauri Mtume sallallahu alaihi wasallam pale walipokuwa wanatoka katika Hudaybiyah, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka maswahaba kwa ajili ya kwenda kutekeleza ibada ya hija au ibada ya umra katika mji wa Makka, lakini kikatokea cha kutokezea ikawa hukufanikiwa katika kutekeleza ibada ile. Na ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoamrisha maswahaba zake waweze kujitoa katika ile nia yao ya kutekeleza ibada ya hija kwa kuchinja, lakini maswahaba hawakuchinja. Na ndipo aliporudi kwa Ummu Salama alipompa ushauri kwamba anza we ya Rasulullah, nao hao ndio watakaofuatia. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akapokea ushauri ule wa bibi Ummu Salama, na akatoka na kweli akachinja kichinjo chake, na baadaye akamwita kinyozi wake na kumnyoa. Basi pale pale maswahaba nao wakatekeleza sunna ile, wakichinja vichinjo vyao, lakini vile vile wakanyoa nywele zao. Kwa hiyo hapa tumepata kuona jinsi gani mwanamke amekuwa na nafasi kubwa katika kuleta mabadiliko, katika kutoa maamuzi katika jamii kupitia mama huyu Ummu Salama ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa ila huna nantahi wa naqul assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.